Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika Raudha Riyadhul Janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-Ala. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi waliogonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, awape shifa, ajalie sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na tunamwomba ya Rabbi awasamehe na warehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala siwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atuongozee wake zetu na watoto wetu, na tutakabalie saumu zetu na visomo vyetu vya Qur'ani na visimamo vyetu, na atujalie miongoni mwa ambao kwamba waliofunga wakatakabaliwa saumu zao, na miongoni mwa watakaoachiliwa mbali na moto. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, leo tukiwa tuko Ramadhani 29 mwaka 1447 siku ya Alhamis, tulipanga kwamba itakuwa ni siku ya kuzungumza kimukhtasar zakatul fitri, kisha kuna maswali ala Hafidh nafikiri anayo pale atatusomea ambayo yamekuja tuyajibu, kisha baadaye tufungue mlango wa maswali mengine kwa watu waliokuwa nayo tuweze kujibu maswali kadiri ya uwezo. Na kesho biidhnillahi tabaraka taala, ikiwa mwezi leo hautoandama, mwezi leo, kesho kwa vile tumeona ni siku ya Ijumaa, ilikuwa azma tufunge darsa leo, lakini kwa vile twapenda bado kukutana kwenye msikiti, nyumba ya Allah, kesho Ijumaa baada ya salati al-asri tutakuwa na dua kiasi nusu saa hivi, 11 na dakika 10, 11 na robo au 11 kamili tuwe tumemaliza, tuweze kufunga darsa yetu katika siku nzuri na wakati mzuri wa baada salati al-asri, na tukabidhi amana yetu hii ya Ramadhani ya somo tuliofunga mwezi mzima, tukawa tumekusanyana hapa tukumbushana mambo mawili matatu. Inshallah biidhnillah kesho ndio tutaifunga darsa yetu Allah akituwezesha. Kwa sasa hivi tutaingia kwenye kuzungumza zakatul fitri. Ni kama vile ni ada na tamaduni, siku zote mwisho mwisho tunazungumza zakatul fitri ili watu wapate kujua. Mwanzo kabisa, haifichiki kwa kila Muislamu, Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, kwamba zakat ya nafsi yako, mtu kuitolea nafsi yake zaka, ambayo zaka hiyo inaitwa zakatul fitri, au wengine wanaita zakatul abdani, au wengine wanaita majina mbalimbali, lakini yote inazunguka katika kitu kimoja, kwamba ni mtu kuitolea nafsi yake na wale ambao kwamba anao waangalia katika maisha yake. Inaitwa zakatul fitri au zakatul abdani. Inawajibika juu ya nafsi ya mtu kwa ajili ya malengo makuu mawili, ambayo malengo hayo kabainisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu yoyote aliyobainisha, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ameweka zakatul fitri tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumsafisha yule anayefunga. Sheikh, wasafishwa kutokamana na nini? Na wewe umefunga mwezi mzima, wasafishwa kutokamana minal laghwi warafath, kutokamana na mambo ya kipuuzi na maneno ambayo hayakubaliki. Hakuna ambaye kwamba ni maasum kwamba yeye tangu ilipoingia Ramadhani hajaponyokwa na neno, hajafanya hivi, hayupo mtu huyo. Lazima kutakuwa na kitu ambacho umezungumza binadamu, umefikiria, umewaza, vingine ukavifanya.
Sasa inakuja hii zakatul fitri kwa ajili ya kusafisha wewe minal laghwi warafath. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud. Lakini vile vile wa tu'matan, na kwa ajili ya kumlisha yule ambaye kwamba ni maskini, kumpa kitu katika siku ile ya furaha. Kwa hiyo ndio malengo mawili. Ukiulizwa kwa nini wewe unatoa zakatul fitri, mwambie bwana ni kwa ajili ya kuisafisha hii saumu yangu, lakini vile vile kumuingizia furaha maskini. Kitu ambacho kwamba tutakiwa tukielewe, zakatul fitri ni kwa ajili ya nafsi yako. Ile zakatul mali ni kwa ajili ya mali wenyewe. Hii ni kwa ajili ya nafsi yako, unaisafisha. Ile zakatul mali kuna sehemu ya kusafisha nafsi yako, lakini vile vile kuna kusafisha nini? Ile mali. Nafsi yako kwenye zakatul mali unasafisha. Ndio maana kule kwenye zakatul mali mtu ambaye kwamba hana akili, mtoto mdogo, mali yao wanaitolea zaka, waitolee mtoto mdogo ha. Lazima aitolee zaka kwa sababu inawajibika kwenye ile mali wenyewe pale, anatakiwa atoe pale zaka yake, aisafishe ile mali. Lakini hii unaitolea kwa ajili ya mwili wake. Sasa mtu atauliza, je, hii zakatul fitri imekuja usheria wake katika kitu gani? Wewe ukiambiwa umefunga Ramadhani, usheria wa Ramadhani umepatikana sehemu gani? Kwenye Qur'ani, sio? Na Sunna. Siku zote sisi Waislamu tulisema vyanzo vyetu vya sheria tunachukua kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitu vingine, lakini hivi ndio vikubwa. Kuna ijma, kuna qiyas, kuna masalih almursala, kuna al-ad, al-urfu, viko vingi, saddu dharia, adilla nyingi zile, lakini hivi viwili ndio kama vile nguzo kuu, Qur'ani na Sunna. Sasa je, Qur'ani imezungumza mambo ya zakatul fitr? Kuna ushahidi kwenye Qur'ani kwamba kumetajwa zakatul fitri mtu utoe? Tutazungumza hukumu yake, lakini tunataka tujue kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'an kuna ishara, ile aya inayosema katika suratul A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Wanaochuoni wanasema hii amefaulu yule atakayejisafisha na akataja jina la Mola wake, akamkumbuka Mola wake, akaswali. Wanasema almaksudi hapa zaka inayokusudiwa ni zaka gani? Zaka ya fitri. Hii kad aflaha man tazakka, amefaulu aliyetoa zaka, ni zaka ya fitri. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, swala inayokusudiwa aliyoiswali hapa ni swala gani? Swala ya Idi. Swala ya Idi ndio iliyokusudiwa hapa. Walmuradu zakatul fitri wa salatu idi alfitri ala ra'yi kathirin min almufassirin, katika rai ya wengi wanachuoni wafasiri wa Qur'an. Kwa hiyo zakatul fitri kwa mujibu wa wengi wanachuoni wafasiri wa Qur'an, imo kwenye Qur'ani, haimo? Imo hiyo, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Isipokuwa baadhi ya mashekhe wengine wamesema, yani hii aya haizungumzi mambo ya zakatul fitri wala haizungumzi swala ya Idi, inazungumza vitu vingine. Lakini maadamu tumesikia kwamba rai walio wengi, tuwafuata wanaochuoni walio wengi waliosema kwamba aya hii imezungumza mambo hayo ya zakatul fitri. Katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi ya Aisha inayosema sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha, na riwaya nyingine faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii tulionayo ni sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri ala alhurri walabdi waldhakari waluntha wasaghiri walkabiri sa'an min tamrin au sa'an min zabibin au burrin au sha'irin. Kafaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe zakatul fitri mtu aliye huru, mtu aliyomtumwa, mtu aliyekuwa mwanamme, aliyekuwa mwanamke, aliye mdogo, aliye mkubwa, atoe sa'an, pishi moja, pishi moja. Sasa je, hii pishi ina kiwango gani? Tutakuja, tutafika wakati tutaelezea malengo, hikma ya kuwekwa zakatul fitri tumetaja, ishajulikana kwamba ni kwa ajili ya kujisafisha wewe Lakini vile vile kumuingizia furaha yule ambaye maskini hana uwezo. Hukumu ya zakatul fitri, hukumu yake nini? Jana tulizungumza hapa tukasema zile ahkamu za kisheria, kuna jambo laitwa wajib na kuna jambo laitwa haramu, kuna jambo laitwa makruhu, kuna jambo mandub. Sasa hii nayo inapita kwenye nini? Yaani jambo lolote la kisheria lazima ulipitishe kwenye hizi ahkamu. Wewe hata leo uulizwe hapo, nini hukumu ya ndoa? Mtu kuoa hukumu yake ni nini? Kuna wakati kuoa mtu inaweza ikawa ni wajibu, lazima aoe, na asipooa anapata dhambi. Na kuna wakati mtu kuoa anaambiwa wewe ni haramu kuoa. Na kuna wakati kuoa ni sunna ambayo ndio iliyokuwa kwa watu wengi. Kuna wakati kuoa ni makuruhu pale yanapokuwa kuna baadhi ya vitu hasbi walivyoelezea wanawachuoni katika vitabu vyao. Kwa jambo lolote lile ukiliingiza kwenye sheria linapita kwenye hizi ahkamu. Hata swala inaweza ikawa ni wajibu. Hizi swala za faridha ni wajibu, sio wajibu? Wajibu. Inaweza kuna wakati swala ikawa ni sunna. Kuna wakati unaweza kuambiwa kuswali kwa wakati huu ni haramu, zile nyakati tulizozifanya nini, tulizozisema jana zile. Na kuna wakati unaweza kuambiwa kuswali wakati huu ni makuruhu, usiswali bwana. Kwa hiyo jambo lolote linapita kwenye, hata kutoa sadaka. Kuna wakati kutoa sadaka unaambiwa bwana, wewe kwa hii hali, huyu mtu wako, sadaka yako hii kumpa mzazi wako ni wajibu, si ndio bwana? Tumesoma kwenye aya zile za Suratul Baqara. Lakini kuna wakati kutoa ni mandub, ni sunna. Kuna wakati kutoa sadaka tutakwambia wewe hichi unachokitoa ni haramu, kwa sababu wampa mtu ambaye hii hela anaenda kuitumia kwenye mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpa ni haramu unachokifanya, hii sadaka yako. Kwa jambo lolote. Sasa hii zakatul fitri nayo inapita kwenye ahkamu. Wanaochuoni wanasema hukumu ya zakatul fitri ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo, sunnatun muakkada. Sunna ya muakkada ni sunna ile ambayo kwamba imesemaje Saidi? Imekokotezwa. Haya, ndio kama hivyo. Haya, wengine wanasema hapana, sio kukotezwa tu, bali ni wajib, ni jambo la nini? La wajib zakatul fitri kutoa. Na hii kwamba ni wajibu ndio kauli ya wanawachuoni tunawategemea, wanasema kutoa zakatul fitri nini? Ni wajibu. Wal qawlu biwujubi zakatil fitri, na kauli inayosema kwamba zakatul fitri ni wajibu, huwa alladhi dhahaba ilayhi jumhurul umma, ndio waliokwenda wanawachuoni walio wengi. Hata kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibnul Mundhir amezungumza kwamba ili suala lina ijmaa ndani yake, kwamba wanaochuoni wamekubaliana kwamba zakatul fitri nini? Ni wajibu. Japo kwamba huyu mara nyingi huyu Ibnul Mundhir ijmaati zake anazozisema zina matatizo. Wakati mwingine anaweza akasema suala hili lina ijmaa. Maana ukisema jambo lina ijmaa, maana yake wanaochuoni wote wamefanya nini? Wamekubaliana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo unaposema hivyo, maana yake hakutakiwi lile jambo lina khilafu. Sasa ijmaa ni kitu kigumu kwenye masail, kukikuta kina ijmaa. Yapo masaili ambayo kwamba yamenukuliwa kwamba yana ijmaa. Ijmaa maana yake nini? Kwamba wanaochuoni wanakubaliana jambo fulani hukumu yake nini. Kama kwenye mirathi wamekubaliana kwamba mirathi ya bibi ni sudus, imepita, ni ijmaa ya wanaochuoni, huwezi ukakuta khilafu. Na hii huwezi ukakuta kwamba wamesema ingine hivi, ni ijmaa, wamekubaliana hivyo. Sasa hii ijmaa, kuna ijmaa sukuti na ijmaa iliyokuwa sarih. Sukuti ni ile ya ukimya kimya, kwamba wengine wamenyamaza tu. Masala hayo ya kwenye usul fiqh hatuna haja ya kwenda nayo sana. Wadalilu, na dalili ya kuonesha kwamba zakatul fitri ni wajibu, Sheikh, lazima utoe, ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma inayosema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neno faradha maana yake nini? Amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, zaka ya fitri, sa'an min tamrin au sa'an min shairi, saa pishi ya tamri au ya shairi. Yaqulu al-allama al-Badr al-Khalili abqahu Allah, anasema samahati Sheikh Mufti Omani, Allah muhifadhi, ampe siha na afya, asema katika hali ambayo kwamba mtu ambaye Itamtokea asitoe zakatul fitri, ikamtokea kitu chochote, wa maa dhalika, pamoja na hivyo, huwa khasisul manzila sayyiul hala, hali yake inakuwa nzuri. Liannahu ala alaqal, kwa kiuchache mtu ambaye kwamba amekataa kutoa zakatul fitri, anasema shekhe, man a'rada an adai zakatul fitri, ambaye atapinga kutoa zaka ya fitri, huyo anahesabika cheo chake ni kibovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amejikanusha na kujitoa katika jambo ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha na akalisema watu walifanye. Kuna watu anaweza akasema, mbona kuna hadithi yasema sanna na sanna ni kitu suna, na kuna hadithi yasema faradha. Sasa hii ni vipi? Wanasema wanaochuoni wameelezea mistalahi hii ni mistalaha yote kwenye hadithi hizi inakwenda kwenye mrengo mmoja tu. Kuna maneno mingi, sababu naogopa tukichukua muda kuelezea tutapoteza muda, utakwenda na tuna mambo mbele tumejiwekea mingi sana. Swali shekhe ameulizwa, hal warada ma yadullu, je, imepokelewa kinachojulisha ala anna siyama, kwamba saumu ya mtu la yukbalu, haikubaliwi illa idha adda zakata alfitri, isipokuwa akitekeleza zaka ya fitri. Je, kuna ushahidi wa jambo hilo limepokelewa? Si msikia watu wasema saumu ya mtu imetundikwa na zaka yake ya fitri mpaka atoe zakatu fitri. Hayo maneno si yapo mzee Mwinyi au yapo? Yapo. Haya, je, hayo ni maneno tu mmeyachukua tu au yana ushahidi wowote? Yana ushahidi? Haya, tuwasikize mashekhe wanasema. Wanasema warada fi baadhi riwayat, zimekuja baadhi ya riwaya. Kwa hiyo riwaya zipo, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini riwaya hizi tahtaju ila shay'in min an-nadhar, zatakiwa zifanywe nini? Zichunguzwe. Sasa sisi ambao kwamba hatuna fani hii ya elimu ya hadithi, tunasema madamu kwamba kuna riwaya zimekuja, yaogopa mtu ujiepushe kwamba toa zakatul fitri ili usije ukaambiwa saumu yako imefanywa nini, imetundikwa na, kwa sababu huyo mwana wa chuoni atakayokuja akasema riwaya hii ni dhaifu, bado elimu ya mustalahul hadithi haijakuwa na kwamba ni yakini kwa 100%. Sijui umeelewa. Ile iliambiwa ni dhaifu inaweza ikawa ni sahihi, na ile sahihi inaweza ikawa nini, ni dhaifu. Wangapi katika wanaochuoni wamedhoofisha hadithi, alafu hadithi hii ukaja kuambiwa baadaye hadithi hii nini, ni sahihi. Wengine wakasema hii ni sahihi, wengine wakasema hili ni dhaifu. Kwa mfano hadithi maarufu hii ambayo kwamba Ramadhani imeenea, ile hadithi kwamba kumi la mwanzo ni rahma, la katikati ni maghfira, mwisho ni itqu minan nar, sio? Ni hadithi ya Salman al-Farisi, sahaba huyu radhiallahu anhu. Lakini hadithi ile kwa mujibu wa wanaochuoni wa hadithi wanasema ni hadithi ambayo kwamba yani haina umadhubuti wa hivyo kukubalika kwa wao, ukiangalia ile nini silsila wale wapokeaji. Sasa kuna wakati hawa wanaochuoni, kwa sababu hadithi inavyochunguzwa chunguzwa vipi? Wanaochunguza wale waliopokea. Kuna mmoja hapa, huyu mbovu anasahau sahau hapa, huyu mmoja muongo huyu, huyu mmoja hivi, wanaochunguza wale marawi wote, kisha alafu wanaihukumu ile hadithi nini ni sahihi. Sasa kuna wakati wale marawi wote wale waliopokea hadithi wanaweza kawa ni watu wazuri, lakini ikaja kuonekana ile matni wenyewe, yale maneno yale nini yale yaliyozungumzwa na wale marawi yanagongana na Qur'anul Karim kuna baadhi ya wakati. Ndio maana wakasema fariwayatu mahma sahhat fala budda an tunqada min jihati mutuniha, riwaya hata ikisihi kwa wale watu wake wapokezi, lakini hata matni lazima pia ifanye nini, ichunguzwe. Sasa hii hadithi ya Salmanul Farisi, huenda hao wapokezi wameangaliwa angaliwa kaonekana wana kasoro kasoro, lakini maana ya ile hadithi inaashiria kwamba yanatoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ile hadithi nyingi mpaka wanaochuoni wenyewe wanasema, utasikia hadithi hii ni dhaifu, lakini maneno yake yanaonesha yanatoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii riwaya zilizokuja kwamba funga ya mtu imetundikwa na zakatu fitri yake, riwaya zipo. Kwa hiyo ili usiingie huko, shekhe, tafuta zaka yako ya fitri ufanye nini? Uitoe, usijiingize kwenye matatizo.
Imekuja riwaya lakini zinataka zichunguzwe, bi anna siyama ramadhana muallaqun bi zakati alfitr walakinna dhalika yahtaju ila ziyadatin wa ta'ammul, inatakiwa ichunguze. Wa mahma kana, vyovyote itavyokuwa, thabata dhalika au lam yathbut, imethibiti au haijathibiti, fa inna fardhiyata az-zakati amrun dallat ala sunna falaysa li ahadin an yufarrita fi dhalika. Jambo la ufaradhi wa hii zakatul fitri limekuja kwenye hadithi tumezisoma. Kwa hiyo hatakiwi mtu lile jambo aanze kuleta ubishi ndani yake. Na hichi ndiyo kipimo kizuri cha kujipima imani yako. Wajua sisi tunapofeli ni kwamba kutaka kuchunguza jambo hili, hili ni suna au hili hivi. Wewe ukishambwa hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalifanya, liko kwenye uwezo wako shekhe, lifanye. Tulitoa mifano hapa kwenye darsa za Ramadhani kama kumbuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswalisha. Alipokuwa anaswalisha akavua viatu vyake, mwakumbuka? Alipovua masahaba walifanya nini? Wakavua na wao. Mtume alipoona watu wamevua viatu vyao, walikuwa na swali na viatu, akavua. Akauliza, vipi nyie, mbona nyie mmevua? Akamwambia, tumekuona wewe wavua, tukajua kwamba hili jambo nini ni sheria. Ningekuwa kina hawa wa sahivi hawa wangesubiri kwanza waulize ni kuvua ni sunna au ni vipi au ni vipi? La, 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 wewe tekeleza ile amri. Inma kana qaula almu'minin, siku zote mu'min idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Usiwe na khiari, nifanye nisifanye, wewe tekeleza tu. Nani inemwajibikia zakatul fitri? Tajibu zakatul fitri fi haqi kulli fardin muslim, kila muislamu awe mdogo awe mkubwa, mwanamme mwanamke, huru, kwa ile hadithi tuliisoma. Yukhrijuha almar'u, anaitoa mtu an nafsihi, kwa ajili ya nafsi yake, wa an abdihi, na yule anayemwangalia mtumwa wake, wa an kulli man yalzamuhu auluhu, na wote wale ambao kwamba ni lazima yeye kuangalia, babake kama anamlisha yeye, watoto wake. Ama in kanu mustaqillina anhu, ama ikiwa wanajitegemea, wala yalzamuhu auluhum, wala hana lazima kuangalia, fala yalzamuhu an yukhrija anhum illa an yasaddaqa anhum. Watu ambao kwamba wewe si majukumu yako kuangalia, usiwatolee, wana maisha yao, watoto wako wana maisha yao huko wenyewe wanaishi, wajitolee wenyewe. Na ukitaka kuwatolea lazima ufanye nini? Uwaambie, uwape taarifa, usije ukatoa mwanzo alafu ndio ukawapigia simu nimewatolea. Pale ambapo kwamba wataka uwatolee, uwape taarifa, bwana, mimi nawatoleeni zakatu fitri yenu hii. Je, wanaochuoni wakasema, je, mke anajitolea mwenyewe au anatolewa na mume wake? Sasa ikiwa mke wewe si wajibu wako kumwangalia, hii khilafu, baadhi ya khilafu zinatajwa ni ile tu kuonesha ushupavu wa akili walizokuwa nazo wanaochuoni, lakini mshetuambia, mmetuwekea msingi kwamba yule ambaye kwamba wewe ni wajibu wako kumwangalia. Haya, mke wajibu wake wa kuangaliwa, angaliwa na nani? Labda huyu mke huyu ni yule aliangusha nini, yule aliangusha matumizi, huyu yule watu wa yasiri, yule akiangusha matumizi. Sasa je, umtolee au usimtolee? Nafikiri haya mashekhe wanasema ikhtalafa alulama fi zawja faqila inna ala zawjiha, wamesema kwamba mumewe amtolee zakatul fitri wa huwa al-asah, hii ndio iliyokuwa sahihi. Bainama mashekhe wengine wamesema anna zawja tukhriju an nafsiha, atoe kwa nafsi yake mwenyewe, madamat malikatan, muda wa kuwa yeye anamiliki kwa kile ambacho kwamba cha kuweza kukitoa, basi atolee ye mwenyewe. Lakini kinacholeta mahaba na mapenzi ni kutolewa na mume wake, au sio bwana? Hilo ndio kinaleta mapenzi. Mwambia bwana, tayari nimekutolea zakatu fitri yako, usiwe na wasiwasi, hiyo hela yako fanya katika matumizi mengine. Je, kwenye ile zaka ya dhahabu, Sheikh Yusuf hivi atoe mwenyewe au mtolee? Mali yake atoe mwenyewe. Lakini ukifanya wewe mjomba, hamna neno. Akiwa atatoa mwenyewe ni bora zaidi atoe mwenyewe. Ikiwa hana cha kutoa, mwambie nitakukopesha, toa, alafu inshallah tutaambiana huko mbele ya Safari. Maana mwanamke ukimwambia akauze dhahabu zake, unaweza nyumba siku hiyo sijui kama itapikwa. Akauze dhahabu, wakati dhahabu ndio kitu anachokipenda mwenyewe, akienzi na akihifadhi. Mwambia bwana, uza bwana, uone uchungu wa mali. Ukiona uchungu wa mali ili utoe na wewe, sio nikutolee mimi. Shekhe, kama una nafasi mtolee, ile ni kitu kidogo tu, unamtolea zaka yake ya fitri. Shekhe ametoa tanbihi hapa, anasema man arada an yukhrija zakata an ghairihi, yoyote ambaye kwamba anataka atoe zakatul fitri kwa mtu mwingine ambaye si lazima yeye kumwangalia, kama ndugu zake, watoto wake ambao wanajitegemea, fala budda an yukhbirahu, lazima amwambie kabla ikhrajihi zaka, kabla ya kuitoa zaka, hata yanwi almukhraju anhu, mpaka yule anayetolewa anuie annaha an zakati nafsihi, kwamba atolewa yeye zaka yake. Sasa lazima umwambie. Fa in lam yukhbirhu, ikiwa hutomwambia, au akhbarahu ba'da daf'i hadhihi zaka, au ukamwambia baada ya kutoa ile zaka, lam tujizi sahibaha, haitomtosheleza yule aliyetolewa. Wa wajaba alayhi ikhrajuha maratan ukhra, na itawajibika aitoe mara nyingine. Yaingia akilini mjomba hiyo? Iingize akilini, kama ingii ingize, ingie inshallah. Wallahu a'lam. Shekhe kaulizwa swali, hal yukhriju sahibu albayt, je, mwenye nyumba awatolee wale wafanyakazi Waislamu waliokuwa nyumbani kwake, awatolee zakatul fitri? Tolee wenyewe sawa sawa. La, hamna haja ya kuwatolea. La tajibu liannaha yajibu ala al-insan an yukhrija anil abd wa hadhihi laysat bi'abda wa inma ta'malu indahu bimurattab. Anafanya kwa nini? Kwa posho, yani kuna pesa analipwa, kwa hiyo atoe mwenyewe. Lakini ukimtolea, kanuni ndio ile ile, umwambie bwana, kabla nitakutolea usitoe zakatu fitri yako, na utuambie yani majumbani ambao tuishi nao, bibi, watakiwa utoe zakatul fitri yako, au kama mimi nitakutolea, mwambie nitakutolea, usiwe na wasiwasi, umwambie. Bima annaka qad alimta ya akhi barakallahu fik anna zakata alfitri hiya zakatun tatahallaqu bil abdan la bil amwal fa'lam annaha tajibu hatta ala alfaqir. Kwa kuwa umejua hii zakatul fitri yawajibika katika mwili, sio katika pesa, basi inawajibu hata mtu fakiri afanye nini? Atoe. Hata mtu ambaye kwamba hana, sio katika wale watu wanaotoa zaka, mtu hana nafasi, lakini ana uwezo wa kupata pishi moja atoe, bali hata zile ambazo kwamba analetewa na watu wanakusanyiwa, na yeye sasa anuie mule mule, sasa katika vile afanye nini? Atoe. Sio ukusanye ukusanye, yule kakuletea, yule kakuletea, kuletea, zote usema hii nitatoboa paka mfungo tatu. Hakuna shehe, watakiwa ufanye nini? Utoe na wewe zakatu alfitri, kiwango ambacho kwamba, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anawajibika ni yule ambaye anapata chakula chake cha ile siku ile ya nini, ya ile ya Idi. Ni wakati gani wa kutoa zakatul fitri? Zakatul fitri wakati gani? Shekhe, baadhi ya wanaochuoni wamesema hata mwanzo wa Ramadhani waweza ukafanya nini, ukatoa, lakini ni bora mtu akatoa kama hivi leo, kesho, yani kuanzia leo mwezi 29 na mwezi 30, lakini hakikisha uitoe zakatul fitri yako umeitoa kabla ya kuswaliwa swala ya Eid al-Fitri, kabla ya kuswaliwa swala ya Eid al-Fitri. Wewe unaoswali, wewe unafanya nini unaoswali? Maana mtu akwambia sasa ina maana nikaitoa kwa sababu kuna wengine wanaswali swala ya Eid mpaka saa ngapi? Saa 3 sijui saa 2 huko wanafika wengine. Wewe unaotoa zakatul fitri kabla ya kuja swali, hakikisha zaka yako umefanya nini? Umeitoa. Na ikiwa umekosa mtu wa kumpa, yani huna mtu hujui umpe nani, hakikisha unaitenga ile zakatul fitri, unaiweka nini pembeni kabisa, unaiweka hii, bwana, hii ni zakatul fitri yangu hii hapa. Na mtoto mdogo aliyezaliwa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, mtolee zakatul fitri. Baadhi ya wanaochuoni wanasema anaingia kwenye wajibu ni ule anayezaliwa kabla ya kuswaliwa swala ya magharibi. Ama baada ya swala ya magharibi, yani huko tena kuingia siku ya Idi hayumo, kwa sababu zakatul fitri yawajibika kwa kuzama siku ya mwisho ya nini, Ramadhani. Sijui wengine wasema Zakatul fitri yawajibika sijui kwa alfajiri ile ya mwanzo wa siku ya Idi. Yani maneno mingi, na maana ambaye kwamba atakufa kabla ya kuzama jua hatolewi zakatul fitri. Ambaye sisi bwana mashekhe tuchukue kauli kwamba wewe maadamu umeiona magharibi ya ile siku ya mwisho ya Ramadhani, toa zakatul fitri yako. Hata kama ukuiona, si umefunga hizi siku nyingine, kwa nini usiusafishe moyo wako? Mambo mengine ni kutumia nini tu akili kuweza kutoka kwenye khilafu, na haya khilafu zao hizi wanaochuoni tuwabakishie wenyewe kwenye vitabu vyao, watajuana wenyewe. Sisi tujiweke siku zote kwenye ile jambo lenye usalama, ili usiende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na kitu chochote. Masala sijui hii inatokea kweli, man nasiya ikhraja zakati, yatokea Sheikh, yatokea. Mtu aweza akawa na mitihani, maradhi hivi, kashikwa na mitihani ile siku ya Idi, Allah tustiri, akasahau kutoa zakatul fitri kabla salati al-Eid. Man nasiya ikhraja zaka kabla salati al-Eid au lam yastati ikhrajaha ba'da ijtihadihi qabla salati, basi anatakiwa ailipe ile zaka yake. Sawa? Kasahau mtu na ailipe ile zaka, madamu ichukuliwe kama ile hadithi kwamba atakayesahau kuswali au akapitwa au kalala, kule anatakiwa kulipa na huku pia afanye nini? Alipe vile vile. Idha shaqa ala almuzakki an yajida man yastahiqu zakata alfitri, mtu kapata tabu kwamba hawezi kumpata yule anastahiki zakatul fitri, ndio ile tulisema afanye nini? Aitenge pembeni mpaka baadaye akija kumpata mtu atafanya nini? Atampa. Haya, hili swali twamuuliza al-akh Yusuf, hal tajibu zakatul fitri anil janin? Zakatul fitri mtoto aliyokuwa tumboni hajazaliwa, je, tumtolee? Atolewe. La zakata anil janin hata yulad, mpaka azaliwe. Haya, wanaopewa zakatul fitri mashekhe ndio wale wale maskini mafakiri. Kiwango chake ni kiwango gani jamani? Hatusaidiane. Saa ni kiwango gani hicho? Kilo 2 na gramu. Kwa hiyo sasa sisi tuchukue kuanzia na robo mpaka na nusu. Mchele gani? Tafuta kilichokuwa kizuri, na kizuri ni kile unachokipenda wewe Sheikh. Kichague kile unachokipenda wewe, lakini sio mbaya kwamba ukatoa hata kati na kati, kwamba mchele mzuri, kuna mchele haina haja ya kutaja majina, lakini iko michele mizuri yauzwa, unatoa kitu kizuri, usije ukaenda kutafuta kitu ambacho kwamba wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fi, msijikusudie kutoa vibaya, wenyewe hamwezi kuvichukua mpaka mfungwe nini, mfungwe macho, haya chukua ndio utakichukua, lakini waona hivi hichi sikitaki Sheikh, usikusudie kutoa hicho, toa kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe wakipenda. Haya, swala jingine la mwisho tupate kuingia kwenye maswali, maana watu wana maswali na kule kuna maswali. Unaweza ukampa, yajuzu lilmar'i an yadfa zakata alfitri an nafsihi wa man yalzamu auluhu li shakhsin wahid. Aweza ukampa mtu mmoja zakatul fitri, hata zaka ya watu 10 ukampa, sawa, hata watu 7 8 ukamkusanyia mtu mmoja ukampa, kwamba hii bwana zakatul fitri yetu chukua. Mtu mmoja, sio lazima kwenu labda wewe zakatul fitri mko wa 7 nyumbani ukaanza kutafuta watu 7. Uweza ukamkusanyia mtu mmoja ukampa, hamna tatizo.
Lakini shekhe, pia kama kuna watu wengine wahitaji wote wanataka mpigo moja ukampa.
Ni bora ukatawanya, lakini wakati mwingine unajua mjomba, kilikokuwepo kwamba kupata watu wakati mwingine unaweza kupata tabu, lakini ikiwa watu wapo wajua wengi hivi, ni vizuri ukatawanya, kwa sababu ukimwekea mtu mmoja nao waweza ukamtoa katika ile hali ya kwamba kuhitaji mpaka kutokuto kuwa hahitaji tena, ukamtoa katika hali ya kutokuhitaji. Kwa hiyo ni bora ukaigawanya, haina neno. Al-aslu katika zakatul fitri itolewe fil mawdhi alladhi yujadu bihi almal, katika sehemu ambayo kwamba mtu anaishi, lakini hamna neno kuihamisha ukaitoa Nzega ukaitoa Singida ukaitoa Mwanza, hamna tatizo, lakini al-asli utoe hapa hapa wapi kwenu unapoishi. Je, kutoa kima badala ya kutoa chakula, kipi kilichokuwa kizuri mashekhe? Chakula ndio sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utoe chakula shekhe, usitoe pesa, toa chakula, na ndio asli hivyo. Sheikh Ahmed anasema Allah muhifadhi, Al-aslu an yukhraja at-ta'am, mtu atoe chakula. Wala yusaru ila ikhraji naqdi, wala isiende watu kutoa pesa illa ma'a dharura, isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Wewe si wataka sunna, sunna Mtume akatoa chakula, hata wakati wake dinari zilikuwepo, mambo yalikuwepo, lakini alitoa chakula. Kwa hiyo toeni chakula, wala mtu aseme sasa utampa mtu mchele, sijui atakaweza kuwa ataka kanunue gesi, mimi nataka sunna. Hayo mengine Mwenyezi Mungu ataleta, mimi nimekupa hichi kilichokuwa na nafasi yangu. Na kwa ajili ya hiyo, kama tulivyosema jana, al-akh Saif anakusanya zakatul fitr, lakini hapokei mchele. Huyu bwana yeye atakwenda kununua mchele, ametafuta mchele wakati na kati kilo 2.5 ambayo takriban imekost bei gani la 8,000, 8,000 kwa mtu mmoja. Kama nilivyowaambia jana, anachofanya al-akh Saif, ukimpelekea zaka yako ya fitri, kwa mfano mko watu wawili, mjomba kaamua antolee mimi, akaniambia nakutolea, atatoa bei gani kwa zakatul fitri? Kwa hiyo mujibu elfu kumi na ngapi? 16. Akampa Sefu 20,000. Sefu atanunua ile 16,000 tu zakatul fitri, 4,000 iliyobakia anaiweka pembeni, anawapa mafakiri wale wale, anaisogeza kwa wale wale. Tumeelewana vizuri? Kwa vile vinavyozidi yeye anavichukua na atapata nyingi ziada, kwa sababu 8,000 mara nyingi watu watakuja na 10,000, 10,000, 2,000 anaiweka pembeni, 10,000, 2,000 anaiweka pembeni, na anapokea huyu mpaka kesho Ijumaa, ikiwa mwezi leo hautoandama. Sijui tumejiamini sana sisi, alhamdulillah. Allah tujalie, tuigize, tujalie bado atubakishie mwezi huu tuupenda na tuutamani inshallah. Ikiwa mwezi utaandama leo, basi itakuwa ile zoezi lake limeingia mapungufu sana, sababu itabidi sasa baada ya isha leo awe amefunga ile jambo, kwa sababu usiku itabidi agawe na watu washaanza kumkusanyia. Lakini ikiwa hautoandama leo, huyu bwana atakusanya mpaka kesho baada ya hii darsa hapa, hapokei tena. Ikiisha darsa hapokei tena, kwa sababu kuna kazi ya kuwagaia watu na vijana wake amewaandaa, anapelekea watu hivi. Kwa hiyo hili jambo kidogo linakuwa na tabu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, yoyote ambaye anahitajia amuone yeye, ampe, amkabidhi, atafanywa kazi yake, na ambaye anaweza kutoa mwenyewe afanye mwenyewe, milango iko wazi. Yeye amefanya, atafuta kheri yake tu, ili Mwenyezi Mungu amlipe na yeye kwa nia yake, na sote atulipe inshallah. Haya Sheikh, lete ya maswali yako, na kama kuna maswali na
Wapo je, kila unayempa lazima wewe wamjua, je, awe Muislamu sio Muislamu?
zakatul fitri, la lazima mtu awe Muislamu.
Ndio umemwona mtu watafuta hujapata, umemwona mtu njiani ukampa, hujui asili ya nchi yake.
Ha?
Kwa kama dereva wako.
Mpe mtu shekhe ambaye kwamba ndio maana tuwaambia wapeni watu ambao kwamba yani mwafahamu yani. Aha, mzee Said. Utoa hata leo hamna tatizo. Ukitoa tia nia tu zakatul fitri yangu Mwenyezi Mungu nitakabalia Rabbi. Hata wakati wampa ile hela sema zakatul fitri yangu moyoni, yani sio utamke yani. Zakatul fitri yangu shekhe hii Mwenyezi Mungu nitakabalia Rabbi. Na
Shekhe, kabla hujaanza maswali, tulipoanza nani darasa hapo, ulisema kwamba kuna ndoa nyingine ni za haramu. Wakati huu mnatuambia kwamba ndoa ni suna ya Mtume. Sasa hiyo ndoa ya haramu ni ipi?
Yani sio ndoa za haramu mjomba, yani kuna wakati yule mtu kuoa anaambiwa ni haramu asioe.
Ndio sasa
Yani kwa mfano mjomba, njoo nkunong'oneze mtu
kama yule mke akawa ameridhika.
sasa hiyo nini faida ya ndoa lengo lake ni ile yani. Sasa yani haipo lengo lile. Mtu nini yani au ndoa ya muta ina khilafu hiyo.
Labda mwamuta.
Anasema Sheikh, ni wakati gani nitumie kutangaza kitu kilichopotea?
Ni swali aliuliza al-akh nani pressure, kumbuka umeuliza kuhusu nini kukitangaza kitu kilichopotea kina muda gani? Yaani kuna wakati mtu unaweza ukaokota hela, ukaokota kitu, kile kitu unakitangaza kwa muda gani mpaka ufike wakati kwamba kiwe kama wewe wastahiki ukitumie wewe. Umeokota hela kwa mfano milioni 2 au 500,000, ni muda gani wa kukitangaza kile kitu?
Kwanza kuna sehemu watakiwa, kuna vitu, kuna sehemu usiokote kitu. Ni wapi? Maka kule, usije ukajitia kokota kitu, kwa sababu utabidi ukitangaze wewe mpaka. Lakini alhamdulillah sasa hivi kule wana sehemu maalum wapeleka ile kitu. Sasa huku ukiokota kitu watakiwa ukitangaze mpaka uhisi kwamba umekata tamaa, huwezi kumpata nani mwenyewe. Sasa ikakuchukua labda mwezi, wiki mbili, wiki tatu, ukiwa umekosa mwenyewe tena, kama wewe unastahiki, wewe mwenyewe hali yako ni nzito, basi ndio ile utakuwa msemo wa Kiswahili cha kuokota. Kwa hiyo itakustahiki wewe, lakini ikiwa hustahiki wewe mwenyewe unajiweza, utakitoa kwa mafakiri wa Kiislamu wawe wanakitumia. Naam.
Anasema Shekhe, inapokutana Ijumaa na Idi, je, ni kweli Idi inaanguka?
Na sisi alhamdulillah naamini mwezi leo inshallah kama hautotoka, lakini ukitoka sasa, ukiwa tujalia mwezi umetoka, ikakutana Ijumaa na Eid, je, Ijumaa inaanguka? Si ndivyo hivyo? Haya ni katika masala ambayo kwamba wamemfaridi nayo, yani wamekuwa peke yao madhehebu ya Kihanabila. Wao peke yao ndio waliosema kwamba swala ya Idi inaiangusha swala ya nini? Ya Ijumaa. Lakini jumhuri ya wanaochuoni Alibadhia na madhehebu nyingine zote wanasema kwamba swala ya Idi haiwezi kuiangusha swala ya nini? Ya Ijumaa. Kwanza hii ni sunna, alafu ile nini? Faradh. Alafu kwa nini tubishane? Kwani hili jambo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana Idi na Ijumaa? Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Nu'man bin Bashir. Hadithi imepokewa na nafikiri katika Sahihi Muslim, kwamba anasema kwamba maana ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiswaliwa swala ya Idi sunna yake anasoma sabihisma na nini na hal ataka, na ikiwa imekutana Ijumaa na ikakutana na Idi, Ijumaa vile vile anasoma sabihisma na nini hal ataka. Hii inaonyesha kwamba alikuwa akiswali nini Ijumaa. Na hadithi na ile aya kwenye Qur'an al-Karim taijibu vipi inasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah. Wao wanasema wana hadithi, wana riwaya wanaoitegemea kwamba Saidina Uthman bin Affan aliwaruhusu watu wa Al-Aliya, mji huo, kwamba wasishuhudie swala ya Ijumaa. Kwa hiyo ikaonesha kwamba imamu madamu Saidina Uthmani amelifanya ili jambo kuwaruhusu watu wasishuhudie swala ya Ijumaa, na maswahaba walikuwepo hawakumkatalia, imekuwa kama vile nini ijmaa sasa. Lakini tuwaambia Saidina Uthmani aliwaruhusu watu wa Alia, na hawa watu wa Alia ni kama vile ni watu wanakaa nje ya nini, ya mji. Sasa nyie mko ndani ya mji hapa, mtakuswali Ijumaa kwa nini? Lakini masala yana khilafu, lakini kauli ya jumhuri ni kwamba swala ya Ijumaa haiangushwi na swala ya nini, ya Eid. Hiyo ndio inayokubalika. Na
Anasema je, ni kweli silva inatolewa zaka na kiwango chake silva?
nini silver? Silver ndio hii fedha, sio? Fedha ndio inatolewa zaka, na kiwango chake ni mtu atakayemiliki gramu 595 au 95. Fedha Suleiman, fedha hizi inaitwaje kwa lugha nyepesi? Hii mapambo unavaa nayo, si ndio? Mafedha yale, mabangili yale ambayo hayako nchini ya dhahabu, yani fedha silver naitwa. Yale gramu saba za fedha ni sawa sawa na gramu moja ya nini, ya dhahabu. Gramu 7 za fedha, mwenye gramu 7 za fedha ni sawa sawa na gramu 1 ya dhahabu. Ndio maana hata ukiangalia ile 595 ukiigawanya kwa 7 unaipata ni gramu ngapi? 85 ile ile. Umeelewa? Kwa hiyo atakayemiliki fedha, mapambo, mwanamke, gramu 595 inamwajibikia kutoa zaka. Wanaochuoni wanazungumza, je, akiwa ana dhahabu, dhahabu kiwango chake ni ngapi? 85, si ndio? Lakini dhahabu ana mapungufu, dhahabu ana gramu tujalie ana dhahabu gramu 25 au 30, lakini haya mapambo ya fedha anayo mengi. Je, huyu hata hii ya fedha pia haijafika ile 595, iko labda 400, na hii dhahabu pia haijatimia. Je, azikusanye kwa pamoja, angalie zimetimia kwa kuzikusanya? Ndiyo, inakusanya yote, inahesabika mali hii ni moja. Hata pesa zako vile anaangalia mwanamke kwenye mapambo, anaangalia zile dhahabu alizokuwa nazo na angalia zile pesa za nini, za kesha alizonazo, anazichanganya zote kwa pamoja. Sasa kuna jambo ambalo kwamba hizi dhahabu hizi zina viwango vyao, zina karanti yao. Mjomba, sijui mambo yajua, si sana kuyajua, basi funga masikio tu. Hizi dhahabu zilivyo zina karanti yake. Karanti nini wanaita iyar, yani ubora. Allah khalika mslima, ubora. Sasa ubora wa dhahabu iliyokuwa grade ya juu kabisa ngapi? 24 mjomba, ndio ujue sasa 24 gram ni ile ubora wa 24. Yani mtu akwambia hii dhahabu yangu mimi hii iko 24, hii ni kiwango cha 24, ujue amemiliki dhahabu pure, haina madini ya aina yoyote yaliyochanganywa katika ile dhahabu, hamna chochote, yote ni dhahabu tupu. Sasa tulimtuma Allah Yusuf, tulizungumza, nikuulize, je, upo uwezekano mwanamke kumiliki dhahabu iliyokuwa ya ubora wa 24 kwamba yakatengenezewa mapambo dhahabu tupu? Yule sonara alikujibu vipi? Haiwezekani, alisema. Asema lazima dhahabu ichanganywe na vitu vingine ili itengenezeshwe, kwa sababu ikiwa ile 24 tupu inakuwa iko soft sana, laini, haiwezi kutengenezeka, lazima itiliwe vitu vingine. Sijui tumeelewana. Lakini huyu ni sonara wa hapa kwetu wa mjini. Masonara huko walioendelea itabidi tuwaulize, tulifuatilie hili jambo. Lakini mimi ninavyojua, kuna mtu nimemuuliza akaniambia, bwana, upo uwezekano wa mapambo kutengenezewa kwa ubora wa dhahabu ya 24, lakini tufuatilieni. Mimi sijui sana kama mjomba, sijui sana mambo haya. Sasa ukija ubora unaoshuka chini, sasa mwanamke ambaye kwamba ana dhahabu ya ubora wa 24 mpaka afike gramu 85 ndo ataitolea nini? Zaka. Ubora unaoshuka ni wa 21 na 22. Ana ubora wa dhahabu yake, tujalie hii hapa ndio dhahabu jamani. Hii imeenda kupimwa, imekutwa iko kwenye ubora wa 21, ndio grade yake ile, current yake. Ikapimwa, je, ubora wa 21 nao ni mpaka ufike 85 au uzidi zaidi ya hapo? Sijui limeeleweka hilo swali. Je, dhahabu ya 21 na 22 nayo mpaka amiliki 85 kama ile ya 24? Baadhi ya wanaochuoni wanasema pamoja na hii dhahabu ya 21 au hii ya 22, hii sio dhahabu tupu iliyokuwemo pale, kuna madini mengine yametiwa mule katika kutengeneza nini ile dhahabu. Kuna madini mengine yameongezwa ya kuyayushia au kuifanya ili iwe itengenezeke, wametia. Sasa wanasema hivi vilivyoongezwa nisba yake ni ndogo sana, vinasameheka. Kwa hiyo akifika tu 85 aitolee nini? Zaka. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana bwana, huyu mwenye ubora wa grade ya 21 au 22, maadamu mule mnatuambia sio dhahabu tupu ile kuwepo, kuna madini mengine, yale madini mengine ayatoe kwanza mule, ayasafishe, alafu apate dhahabu tupu ifike 85. Yusuf, ni kwenye 21 ni madini mengine ni asilimia ngapi? Ni thumuni au ambao thumuni, sio thumuni. Kwa atachukua mfano mwanamke ana dhahabu ya ubora wa 95 mfano, sawa, atachukua 95 atagawanya kwa 8, sawa. Jibu atakalolipata lile jibu atakalolipata, hebu chukua hapo 95 gawanya 8 ni ngapi? Ngapi? Haya, atachukua ile dhahabu yake 95 toa 11 point, nimekuwa ngapi? 83. Atoa zaka.
Haijafikia kiwango. Kwa hii 11 aliyoitoa kwenye ile nini ndio yale madini yale. Umeelewa? Kwa hiyo grade ya nini ile ya 21 na 22 ina madini yaliyoongezwa, nisba ndio hiyo hapo aliyesema al-akh thumuni, yani unatoa thumuni, kilichobaki jibu utakaolipata unatoa katika dhahabu zako zote, alafu unaangalia imefika 85 au haijafika 85. Sawa? Sasa hii ndio wanawake wengi wanavaa hii hapa 21 na 22, wengi sana. Sasa kuna gredi nyingine ambayo ni gredi ya 18. Hii nayo pia ni dhahabu, wanawake wanatumia kwa kuvaa. Gredi ya 18 mashehe, mule nayo sio dhahabu tupu, kuna madini mingi yameongezwa. Nisba ya madini yaliyoongezwa katika gredi ya 18 ni nisba gani Allah Yusuf? Ni kwenye 18 ni ngapi? Robo nzima. Yaani mwanamke mwenye kumiliki dhahabu ya ubora wa 18 mule ndani kuna robo ya madini yamefanya nini? Yameongezwa. Sasa mwanamke kwa mfano ana dhahabu vipuli, mikufu, ana gramu 100, lakini kwenye current ya 18. Kwanza atatoa robo, atachukua 100 atoa robo, ni ngapi? 75. Amefika kiwango? Hajafika kiwango. Kwanza atoa robo, akishatoa ile robo anaangalia kilichobakia yafika 85 au haifiki, ndio aitolea nini? Aitolea zaka. Usije ukamwambia 18 atoe tu hivi hivi, utachukua haki yake nyingi sana, kwa sababu robo nzima ataitolea na sio dhahabu ile, sawa. Lakini kwenye ile ya 21 na 28 kidogo unaweza ukasema kuna nini, kuna kusameheana ndani yake. Kwa mwanamke atachukua zile dhahabu zake, atakwenda nazo mpaka kwa sonara, atamwambia nipimie hizi dhahabu zangu. Atapimiwa, ataambiwa hizi dhahabu zako ziko gramu 120. Atamuuliza ni karanti gani hii, ubora gani? Ubora wake huu ni wa 21 au 22. Ameona asitoe ile thumuni, pale pale atauliza kima cha dhahabu kilichokuwa wapi sokoni kwa siku ile. Sasa hivi kima cha dhahabu ni ngapi?
Zaka 2.5 wanavyosema, 2.5 wanavyosema mtandaoni.
Ngapi? Shekhe, usilete mchezo wako hapo. Kima cha dhahabu kilichokuwa sokoni sasa hivi ni 400,000 na kitu, shekhe. Usiangalie ile ya kwenda kuuza. Angalia ile ambayo kwamba ni kima cha soko. Usitake kutupoteza hapa. 400,000 haya na 13,000. Sawa? Kile ndio ambacho kwamba hata nini na nini nisimpe tu huyu nani Allah Yusuf maneno makavu, tumsomee maneno wanaochuoni ili anyamaze kidogo, maana naona nilishamwambia kwamba usiangalie kima cha kuuzia, angalia kima kilichokuwa sokoni, lakini sijui kwa nini hataki yeye, anataka angalie hiyo 200,000.
Mwanzo kuna swali la kuhusu hiyo dhahabu.
Naam,
Kwa nini kwa wanaume imekatazwa na kwa wanawake lazima ilipiwe? Ni sababu gani yake ni nini? Yaani ni kuwa kama kile hata wanawake pia, hata kama haizalishi kitu, lakini yakatwa tena, yakatwa nini izaka.
zaka.
Kwa nini imekuwa ni na mzito namna hii?
Kwanza haya masala ya zaka ya mapambo ya wanawake, tujue kwamba madhehebu wanaosema kwamba mwanamke anatakiwa atoe zaka ya mapambo ni Alibadhia, nafikiri na Alhanabila, nafikiri na Hanafia. Lakini Mashafii wao wanasema mwanamke kwenye mapambo yake, zile mapambo anaovaa, dhahabu zake, hata amiliki kiasi gani, hayatolei nini? Hayatolei zaka,
Lakini hapo hapo utakuta ameweka kwa vile kama ni rasilimali.
ni rasilimali. Hii ya Mislemani ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke alikwenda na mwanawe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amevaa vibangili vya dhahabu. Mtume akamuuliza, wewe atuadina, unatekeleza zaka ya hii mali? Akamuuliza, akamwambia sitekelezi. Mtume akamwambia, basi jiandae kwenda kuvishwa moto siku ya nini, ya Kiyama. Na ile aya ile katika surati Tauba, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, yani aya iko wazi, wenye kurundika dhahabu na fedha, na ile ni mali. Umeelewa? Kwa nini alafu dhahabu ni mali? Kwa sababu pia inatathmini vitu vingine. Juzi wakumbuka wewe uliuliza swali ukaniambia kwamba mbona haya madini mengine kama vile nini ulitaja?
Rubi, Tanzanite.
Kwa nini yale? Kwa sababu yani sio wenyewe ni yenye kukaimisha vitu.
Sijui, lakini yakitumika kwenye biashara yanatolewa nini? Yanatolewa zaka.
Kima cha dhahabu, kima chake.
Kima chake kwenye dhahabu ni kima chake. Naam, Allah. Imeeleweka hiyo swala la zaka jamani, eh? Muda umekwenda.
Ni kweli aliyekosa khutba ya Ijumaa anatakiwa aswali ya dhuhuri,
Aliyekosa khutba ya Ijumaa kuswali
aswali ya dhuhuri kakosa Ijumaa.
isipokuwa kwa kauli shadh ambazo haziangaliki, kwamba kusema kwamba khutba ya Ijumaa inasimama sehemu ya rakaa hizi mbili, lakini la aliyekosa khutba ya Ijumaa ataswali swala ya nini? Ya Ijumaa kama kawaida tu. Wanachuoni wanazungumza suala la kwamba je, atakayeingia msikitini wakati wa Ijumaa imamu ameshainuka kwenye rakaa ya pili kwenye rukuu, au ukamkuta imamu kwenye tashahudi ya mwisho kwenye swala ya Ijumaa? Haya, jibu Sheikh. Adhuhuri anasema. Jumhuri ya ashabi na wanasema la, anaswali Ijumaa. Jumhuri ya wanaochuoni wetu wanasema anaswali Ijumaa, lakini samahata Sheikh anasema anaswali adhuhuri. Ndio kauli ninaona kama vile anavyoizungumza kwamba anaswali adhuhuri, ambaye atakosa ile rukuu na atakuja imamu yuko kwenye tashahudi ya mwisho ataswali adhuhuri. Na nafikiri hii ni bora kufanyiwa kazi hii hapa, na mashafi pia wanaifanyia kazi hii pia. Na
Amesema kuna mtu katoa mirathi yake kumpa mdogo wake, kisha kaenda kuirudia anaitaka.
mtu anatoa kitu alafu akakirejea ni jambo la hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha waliyadh billah ni sawa sawa na a'azzakumullah. Mtume anasema ni sawa sawa na kalb ambaye anarejea mapishi yake. Utakiwa mtu kujiepusha. Lakini sasa je, huyu aliyepewa tayari kishakikamata kile kitu? Lazima utujue, kwa sababu ikiwa kishakikamata hakuna tena manini marejeo. Lakini ikiwa hajakikamata, hiyo swali kidogo latakiwa yule aliyeuliza alifafanue vizuri, yani usilishereheshe. Naam. Aha.
Jama, kama wewe umetoa zaka utamaliza, lakini kuna mmoja una wasiwasi naye kumpa zaka, hizi zaka unaye
Una wasiwasi naye kwa nini?
kwa sababu tabia yake na mwenendo wake, lakini nataka kumfanyia kitu, kiwe kwake yeye kiwe na thamani.
Mjomba, tulijadili kwenye gari, hali jibu. Mjibu, jaribu. Al-akh pressure. Ile aya ya zaka, Allah pale ametumia vitu viwili. Ametumia herufi ya lamu na ametumia herufi ya fi. Nyie fahamuni hivyo hivyo, kuna lamu na kuna nini? Fi. Ya lamu inasema innama sadaqatu lilfuqara, fakiri, alafu akatiliwa lamu huko mwanzo akamba lilfuqara. Kuna lamu amna lamu? Wa kwanza lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha walmuallafatu qulubuhum, hao wote wana lamu. Alafu wanaofuata tukamba wafi riqab walgharimina wa fi sabilillah, hawa wanaofuata wote wana nini? Fi. Hawa wa mwanzo wana lamu na hawa wa pili wana nini? Wana fi. Wanaochuoni wanasema wale wenye lamu watakiwa wapewe wenyewe, kwa sababu wanastahiki wakafanye kile wanachokitaka wenyewe. Sijui tumeelewana. Na wale wenye fi wakakitumie katika kile walichopewa nacho. Kwenye fi kuna nani? Kuna mwenye madeni. Umepewa zaka kwa ajili ya kulipa deni, ukalipe lile lile deni. Sasa huyu fakiri yuko kwenye lamu, watakiwa umpe mwenyewe akafanye kile anachofanya nini, anachokiona. La, umeona kwamba huyu bwana ana shida ya nyumba na nyumba ni kitu dharura, lakini nikimpa hizi anaweza akaenda kuzitia chafi. Bora tukae kikao, tumshauri, tumfanyie hivi. Yani itumike kitu ambacho kwamba yeye mwenyewe yule pia atafanya nini, asione kwamba mmemsaidia. Sio nitumie lugha gani ili unielewe, lakini ninachotaka kwamba zaka ni mtu ni yake mwenyewe, atasarrafu vile anavyotaka. Unaona mjomba umefanya
Lakini mwenye deni ukienda kumlipia, lazima umpe yeye ndo aende akalipe.
Kwa sababu wamlipa kwa lile deni. Hata ukimlipia umwambie tu bwana, kwa mfano wewe wamdai, hebu mtaje, utakumdai nani hapo?
Mwenyewe.
Amdai yule pale, yule al-akh Yusuf adaiwa na hawezi kulipa, maskini, mambo yamekuwa magumu.
Na mjomba atoa zaka, akamwambia Al-Akh Yusuf, mimi nakuangushia lile deni lako, sitokuomba tena, sitolitaka tena, lakini ni kwa ajili ya nini? Ya zaka. Hamna tatizo, hamna neno.
Kwambia labda umpe alafu ndio
Hakuna mchezo, utatoa wewe, utatoa.
tunataka usharti.
Hakuna.
Sasa mjomba, katika swali la pressure, ni mtu anawajibika kutoa zaka na ana familia na watoto na lakini kwa tabia zake akipewa, mfano ataka kununuliwa nyumba, hana nyumba na anapata tabu.
Na ni kitu cha dharura.
Sasa badala ya yeye kumpa pesa, kwa kujua tabia zake zile pesa hatununua nyumba, je, akimnunulia nyumba si sawa?
Naamini kwa maslaha Mwenyezi Mungu atakabalia, kwa sababu kinachotakiwa ni maslaha yaangaliwe, kwa sababu nyumba ni dharura, na umeona kwamba huyu mtu anapata tabu, mkaona kwamba hichi tukimfanyia atatokamana na hii dharura aliyokuwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalia inshallah. Sheikh Yusuf, umesema ile ukusudia ni kusomea au utaridhika?
Mtu ambaye haswali
Usimpe zaka.
Sheikh,
Sheikh Mwinyi.
hii ya kumpa mtu alafu ukarudia ikafananishwa na kama mbwa alirudia na mjeshi yake.
Aha.
Nimempa mwanangu mwenye nilomzaa alafu karudia.
Asema kampa mwanae mwenyewe alafu akamnyang'anya. Ile ni unajua, alaka ya baba na mtoto ni alaka mbili tofauti, kiasi ya kwamba paka mzee ikitokea kuua mtoto wake kwenye sheria kidogo ahkamu zake nini ni tofauti. Je, kuna kisasi? Hakuna kisasi, si ndio? Na mali aliyomiliki mtoto, anta wa maluka li abika, vyote wewe unavyomiliki wewe mwenyewe ni wa baba na wewe ni wa baba. Lakini hichi kitendo tunachokizungumza si kitendo kizuri, yani mtu kutoa kitu alafu akafanya nini akakirejea, mahma kan umemfanyia nani, lakini hakileti picha nzuri yani. Mahma kan umemfanyia nani, hakileti picha nzuri. Nafikiri
Akipewa ni kitu kumpa tu au ni katika zaka?
Lakini shekhe,
sio katika zaka kitu, ni katika zaka ni kitu.
Inafanana na yale mambo ya ahadi, inafanana na yale mambo ya yaani atoa ahadi alafu unalazimisha.
Zote hizo hazifai. Kuna swali lolote jingine yako mengi?
Kuna huyu katoa swali lingine anasema udalali unafaa, na kama inafaa, je, udalali ukivunjika ile biashara dalali anarudisha kile kiwango alichopata?
Udalali. Aha. Yani udalali katika sheria ya Kiislamu unafaa, ambao wanaita simsara. Lakini uondokane na algharar, jahala, uondekane na mafichoficho, kusiwe na ile kuficha ficha, iwe kwajulikana ile nisba anayopata yule mtu. Isiwe kwamba kama wanavyofanya madalali sasa hivi wanafanya kitu sio kizuri kabisa. Anaweza akapata faida kubwa hata kuliko yule mwenye nani, mwenye mali yani, kwa ule uficho uficho. Sasa ule uficho sio mzuri, lakini kiujumla udalali unafaa na una ahkamu zake. Alafu nini
Ndio hiyo biashara ikivunjika inakuwa arudishe kile kiwango.
yule dalali kashachukua, yani biashara ikavunjika, akawa akachukua nini, ikiwa biashara ilikuwa imekamilika kiukamilifu, yote imekamilika, wao wenyewe walivunja tu nje ya mambo ya yale ambayo yaambatana na ile biashara, dalali kile alichokichukua ni haki yake. Ikiwa ile biashara ilitimia kwa sheria zote, dili ilikamilika, yule akachukua haki yake, huyu karidhika na bidhaa, lakini wakaja kuamua wenyewe wavunje ile biashara kwa jambo jingine lilikuwa nje ya biashara, hapo dalali alichokichukua ni haki yake kabisa, kwa sababu ana juhudi, amefanya nini, ameitumia. Na ndio hii ndio asli ya dalali kuchukua kitu, kwamba kuna juhudi anayoitumia.
Anasema je, nikienda kuswali swala ya Idi msikitini niswali tahiyatul masjid nikifika?
Aiwa. Hii tahiyatu masjid tumezungumza jana, wale ambao kwamba alasli swala ya Idi iswaliwe kwenye nini, musalla, kwenye sehemu uwanjani, ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi mazingira bado hajatukalia sawa, hasa masiku ya mbele huko inshallah tuwe tuna sehemu tuna swali iliyokuwa nzuri inshallah. Lakini ikiswaliwa msikitini kama tunavyoswali, ni bora mtu akajiepusha na tahiyatul masjid, atoshelezeke na zile nini adhkari, zile tasbih. Samahata Sheikh anasema Ikiwa sija dhakira haijanikhini, ni kwamba ili isije ikapelekea kama zahma fulani hivi, yule aswali, yule ainuka, yule akaa. Kwa hiyo ukiingia msikitini, kaa kitako, lete nini? Tasbih. Lakini ulete nini? Tasbih. Na tasbihi zinazoletwa katika siku ya Idi nini? Ni zile takbiratul Eid. Kwa hiyo usije ukenda tu ukakaa ukatulia tu, umekaa kimya pale msikitini, lete takbiratu al-Eid. Lakini atakaye swali hato nini? Hatogombwa. Lakini ni vizuri madam mashekhe wamesema kujiepusha ni mtu akafanya nini? Akajiepusha. Ingia msikitini, kaa kitako, tulia, lete adhkari tu.
Takbira sitakiwa kuanzia
Tangu nyumbani, naam, tangu nyumbani ulete takbira, na njia utakayokwendea sio njia unayorudia. Lakini vile vile tujue kwamba Eidul Fitri unatakiwa uonje kitu kabla ya kwenda kuswali nini Idi, ili utofautishe baina ya yaitwa nini Ramadhani na siku ya furaha. Na jambo jingine la mwisho tunataka kukumbushana, bado una swali? Jambo la mwisho ni kwamba tuna funga ya baada ya Idi ambayo yaitwa nini? Sita min Shawwal. Zina fadhila kubwa, mtu asipitwe na ajiwekee mikakati. Inshallah tutakuja kesho kabla ya kuomba dua tutapata kuelezea vitu japo viwili vitatu, afu kisha ndio tuombe dua. Sheikh, kama kuna swali jingine lolote mtu anauliza aulize tupate kufunga.
Na ya ndoa, hukumu ya ndoa hiyo muta na hiyo asiri.
Na ndoa ya muta na ndoa ya siri, hayo tushajibu. Ndoa ya muta ni ndoa ambayo kwamba haifai. Ndoa ya muta ajui pressure, haijua muta
bora
Muda hiyo
ya muda haifai, kwa sababu malengo ya ndoa ni kuishi milele. Sasa leo mjomba itikia akufanyie kazi hiyo. Haya, ndoa za muta hazifai. Ndoa za siri, ndoa za siri zikiwa zitakamilika masharti yake yote hazina neno, lakini ni bora mtu akajiepusha nazo, kwa sababu zitakuja kupoteza haki za watu, ha? Zitaleta vurugu.
swali jingine.
Anasema akisoma Suratul Fatiha kwenye tahiyatu
Huyo nani aliyesoma Fatiha kwenye tahiyatu?
mstiri
Kwa kukosea au kwa kukusudia?
Akiwa kakusudia hana swala, tukubaliana.
Amesahau.
kakafilika.
Kakafilika, ni ubinadamu upo. Asujudu sijida tisawi, hana tatizo lolote inshallah. Inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.